Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salat. Hayya ala salat. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
Hamisi Salumu Milanzi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina anaitwa Hamisi Salumu Milanzi, ni mkazi wa kijiji cha Nambawala. Tunashukuru ndugu zetu Waislamu mliokuja kututembelea hapa. Sisi ni wakazi wa Nambawala. Kama mnavyotuona tupo hapa kwenye jengo letu hili la msikiti. Mahitaji makubwa ni kumalizia jengo letu hili la msikiti, jengo ambalo tunatarajia endapo litakamilika, basi idadi kubwa ya bati ambayo inaweza kutosheleza kwenye jengo letu hili ni bati 170. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukizipata hizo, naamini jengo letu litaisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Hapa kwa ndugu zetu wanaswali katika mazingira haya, wamejitahidi nguvu zao, mali zao, lakini hawajaweza kumaliza msikiti. Tatizo kubwa linawasumbua swala dhima la bati 170 pamoja na mbao pamoja na misumari na pesa ya fundi. Ndugu yangu popote ulipo, jua kali, wakina mama, watoto, lakini ndiyo nguvu zao. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kwa hali na mali, tupate bati 170, geji 30, migongo mikubwa pamoja na mbao na misumari na pesa ya fundi. Vitu vingine inshallah kwa uwezo wake Allah vitakuja baadaye, lakini nguvu kubwa ndugu zangu Waislamu wenzetu wa maeneo haya wamepambana, wamejitahidi, imefikia hatua hiyo. Hatuna mengi zaidi ya kusema shukrani, mpenda kheri, Allah akulipe wewe ndugu yangu, utaguswa na jambo hili. Tuwasaidie ndugu zetu. Mvua ikinyesha hapa hakuna swala, jua likiwaka wanaswali kimwanga mwanga, jua linawakia, lakini hawana namna, kwa sababu ndiyo msikiti wao na ndiyo nguvu zao wamewekeza hapa. Shukrani mpenda kheri, asante, afwan.